Wanakwambia acha kuchamba umbea, lakini sikiliza umbea. Ipo hivi, Nandy pamoja na dada yetu Kajala, kiuhalisia kwa sasa kuna kitu kinachoendelea kinachowafanya wasizungumze, wasikomentiane na wasipostiane. Yani kiuhalisia la Nandy la Nandy, la Kajala la Kajala, tunashindwa kufahamu shida ni nini, kuna shida gani? Na of course issue hii aliyeifanya ijulikane na ionekane kwamba kuna utofauti ni Anko T. Anko T ni rafiki yake mkubwa na kipenzi wa Nandy. Yani kiuhalisia ukisikia penzi paja ya neno sutwe shoga paja BFF, basi ni kati ya Anko T pamoja na Nandy the African Princess. Sasa kiuhalisia, kwa sababu Nandy maisha yake personal anayoishi changamoto, lakini zile bifu zake alizonazo na baadhi ya masatfo tofauti Anko T anazijua na anazifahamu. So bwana, baada ya kupata usanuaji kutoka kwa Anko T, tukagundua na tukaelewa kwamba ni kweli kabisa alichokizungumza Anko T kuhusiana na Nandy pamoja na Kajala kuto kuongea, licha ya kwamba hakufunguka na kutuweka wazi kwamba changamoto na chanzo cha ugomvi na bifu kati ya Kajala na Nandy hivi karibuni shida ni nini na imetokea mkasa gani kiasi kwamba ifikie hatua kwamba Kajala na Nandy wafikie hatua ya kukwaruzana, licha kwamba binadamu tunagombana, tunakwazana na ni jambo la kawaida kwa binadamu kukwazana ama kuingia kwenye changamoto na situation kama hizo. So kiuhalisia hakuna ambaye anaweza katamani sana kuona bifu likiwa linaendelea kati ya Kajala na Nandy, kwa sababu ni watu ambao wanafuatiliwa na wanapendwa kwa ukubwa sana, na hivi sasa kila mmoja yupo kwenye mahusiano yake, na asilimia kubwa kapo ya Nandy, kapo ya Harmonize na Kajala ndo kapo zinazofuatiliwa sana hapa nchini Tanzania. Tukubali ama tukatae, acha kuchamba umbea ila sikiliza umbea.